Yanlegea.
Ya kulegea.
Kwani nyie pua zenu zikamili?
Ndiyo mkulu.
Hamsikii harufu yoyote ile mbaya?
Kama kitope harufu.
Kama nasikia
Sasa mie mwenzenu niseme nsiseme?
Sema.
sema sema.
Niseme nsiseme?
Sema.
Nimetoka huko kwenye kasri ya Bungubungu. Pona pona yangu mie ni kusafisha kinyesi.
Kota tena ni toba la suli.
Uzalilishaji mkubwa.
Hatuna mtu hapa kwa kweli.
Hombo, Ngunga hombo, tena hombo kupitiliza. Unanidhalilisha. Jamani hombo hilo, hilo hombo.
Hombo mdweko hombo.
Ai, hombo mdweko hombo.
Hombo.
Hombo mdweko hombo.
Nini hombo?
Hombo mdweko hombo.
Ili hombo mdweko kabisa. Tena mdweko kupitiliza. Haiwezekani. Mwanaume unakuja hapa na sura laini. Tunajua tayari umeshinda vita. Kumbe ndo kwanza umesafisha kinyesi.
Kashikishwa kitope.
Kitope dharau kubwa hizi.
Halo, msintusi kwa namna hiyo, si katika hali yangu ya uwezo wa kibinafsi. Mie nachoka, mikono yanlegea. Jamani, mikono yanlegea.
Inakulegea kwa bibi yako.
Tupigie kelele sisi.
Mikono yanlegea.
Yakulegea ya nyokwe.
Toka hapa.
Sasa ndo mmeanza kunisaliti eh?
Wewe legeza domo tu hapa.
Sasa una tofauti gani na Warda?
Usiniite hivyo mie.
Wewe ni Warda tu.
Halo.
Alo ya nyokwe, ukiliangalia usoni unaweza ukasema ni janaume, lidume la nguvu, katili ambalo linaweza kufanya ukatili wowote ule katika mazingira yoyote yale. Lakini ukilitazama kwa undani zaidi ni hombo, tena hombo mdweko.
Furushi.
Huko hiyo.
Kendere.
Yaani huyu nyie sio mwanaume.
Jamani, keleleni kidogo, tunapoteana. Wache weusi eh.
We niache
Hatutaki.
Wache weusi eh.
we.
Hatutaki.
Hatutaki.
Sasa msinikatae kwa namna hiyo. Mie mwenzenu mikono ishati wa kinyesi, naomba mtafutie maji na sabuni nawe.
Bikachala, kamtafutie maji na sabuni mume wako anawe. Mume wangu huichi.
Leo namkataa. We muacha nikatae.
Mate, unajisahau Nondo. Mama yako si ndio chaguo la huyo mwanaume? Mama yako ndo aliyechaguliwa. Kwa hiyo yeye ndo afanye hilo jukumu la kwenda kumtafutia maji na sabuni, ila sio mimi.
Huyo wa kwako Bi Kachala.
Siwezi kuwa na mwanaume hombo, niacheni.
Sasa nani kakwambia hakutaka? Mie mwenyewe sikutaki, sura ka kisigino cha sokwe.
Usinitusi ujue.
Na kutusi pila we.
Pila bibi yako.
Halo, usinitafute. Watoto wangu nyie. Hamtaki kuitikia na ichapa hivyo hivyo. Watoto wangu nyie, mimi baba yenu sina nguvu tena ya kuua simba. Simba namaanisha huyo Bungubungu ni mkali kweli kweli, nisingeweza kupambana naye. Mie mwenzenu mikono yanlegea.
Una haki usafishe kinyesi baba.
Huyu haki yake.
Hajaonewa. Haki yake kabisa swadakta. Ana haki, maana sio kwa kulegea huko. Jana ume limelegea hili. Sijapata kuona mimi tangu nzaliwe.
Alafu tumfanyie uchunguzi, maana kwa hali aliyokuja nayo inaonekana huko alikotoka wamemkea. Na Bungubungu mimi namjua vizuri kabisa, hawezi kumwachia mtu salama akaondoka kwenye kasiri yake hivi hivi kiurahisi. Atakuwa chenyeta. Bungubungu mtu wa ndogo yule.
Swadakta kabisa, hilo nalo jambo. Wengunga.
Halo.
Usitike hivyo, kaza sauti. Wengunga.
Halo.
Hii Bungubungu kakuacha kweli usalama uondoke hivi hivi kifatuma, hajakufanya kitu chochote kibaya.
La hasha, Bungubungu wala hakumfanya kitu chochote kibaya. Ni mimi mwenyewe tu nilimtia mkofi mpaa kwenye ule mfuvu wake, nikajikuta naumia mwenyewe. Ndipo nikamwambia Bungubungu, we niwachie kiti hichi, ondoka kwa usalama wako. Akasema hawezi kuondoka kifatuma. Ndipo akanipatia sabuni, nikaanza kusafisha kile kitope kilichokuwepo katika kiti.
Makubwa.
Kazi tunayo.
Yaani tu mimi usiseme hivyo, maana najisikia kinyaa, najisikia kinyaa kupitiliza. Hivi Ngunga mwanaume wangu wewe, jana ume jabari, kweli unakubali mwanaume mwenzako anakutuma usafishe kinyesi kitope kwenye kiti chake? Lo, ha, mimi sijapata kuona.
Ndio hivyo tena, ila bora nimerudi salama. Chuki nchukie, kinyesi nisafishe, lakini roho yangu niachie.
Hili bwabwa kweli ni bwabwa.
Bana, msintusi nyie.
Jamani, mimi sioni kama kuna haja ya kumlaumu kwa sababu nilishaliona hili toka mwanzo kwamba hapa hakuna mwanaume wa kutuheshimisha. Hili togwa mnyweso asingeweza kufanya chochote huyu mbele ya Bungubungu. Hapa cha kufanya ni kutafuta mwanaume mwingine tu. Swadakta kabisa, hilo ndo jambo la msingi kwa sasa. Yaani tulichokifanya sisi ni upuuzi mkubwa. Hombo hili tumelilealea na limetupotezea muda wetu wa kutosha. Itabidi tumpe adhabu huyu angalau.
Kweli apewe adhabu.
Sasa mnipe adhabu kwa kosa gani? Nyie mmenipa kazi nipigane vita, Na katika vita kuna majambo haya mawili, kushinda au kushindwa. Mie nimeshindwa.
Umeshindwa kwa kinyesi.
Hata kama mmeshindwa kwa kinyesi hivyo hivyo, ili mradi tu nimeenda kupambana na mmerudi salama.
Jamani, hebu achaneni na huu mlenda. Na pia mnisamehe sana mimi Kachala kwa kuwaletea hombo kutokana na tamaa zangu za mwili. Naona sasa muda unakwenda na hatujafanya chochote kile kwa ajili yetu. Wachawi weusi ye.
Hey.
Wachawi weusi ye.
Hey.
Mimi nadhani ni wakati sahihi sasa wa kutafuta kidume, kidume ambaye atakuwa ni kidume wa shoka atakayeweza kumwangusha Bungubungu. Bimlole, mimi nakupa nafasi. Huwa hunaga shoo mbovu. Naomba utuletee janaume la shoka. Yaani kila nikifikiria kichwani hata sipati ni mwanaume gani ambaye anaweza kuja kutusaidia sisi tukashinda hii vita. Kwani mama, yule babu yangu mwenye kiuno kama kibaskeli cha kuuzia ice cream yuko wapi yule?
Niambie.
Babu yako mwenye kiuno kama kibaskeli cha kuuzia ice cream, mbona sikuelewi Nondo?
Analikia fulani hivi.
Aha, wewe unazungumzia mjomba Nchumali.
Huyo huyo.
Yule sio babu yako, yule pale ni ex wangu, alikuwa mpenzi wangu yule zamani. Afu sijui kwa nini akili yangu ilifungwa juu yake. Kwa nini sikuwa na fikra juu yake? Yule ni mwanaume wa shoka. Yule ndiye mwanaume ambaye ataurudisha utawala na nguvu za wachawi weusi.
Aletwe kati.
Mimi sidhani kama kuna muda wa kupoteza tena Bimlole. Nenda katuletee hilo hogo.
Hogo tena?
Kama hogo inawashtua basi katuletee kigongo.
Kombo. We Kombo. Anyone from here? Kombo yuko wapi mchumba? Amenajisi kiti changu. Nimemfuata leo simwachi. Kombo. We Kombo, jitokeze pila we. Ha, kula nyokwe. Umeniwekea vinyago wanikune. Wananikuna, hawana uwezo wa kupambana na mimi. Kama kweli mnajiamini, mnajikubali mabwambwalu, jitokezeni. Nyie ashura tu kwangu. We Kombo. We Kombo. Mbona unajificha wewe na hao mamu vyeupe wenzako? Jitokezeni. Ila Kombo, kweli wewe ni harage kupitiliza. Chifu harage hajawahi kutokea. Mbona unajificha? Yaani mimi nimekutembelea nyumbani kwako halafu unajificha ficha. Mbona wewe ulivyokuja kwenye kasri yangu mimi sikujificha? Hadi unafanya tukio la kunajisi kiti wala sikuteteleka. Leo nimekutembelea mjomba. Acha kujificha, jitokeze. Sasa kibaya zaidi, mbunyeto yako ninayo, nimemchukua mke wako na bado natamba naye. Kama kweli unajiweza, jitokeze tuongee.
Kwicho, umesikia matusi hayo? Umezisikia hizo zihaki? Hayo ni matusi na dharau. Twende tukamalizane naye.
We Kombo, upara wa kuwasha eh?
Upara waniwasha kivipi?
Sikushauri. Mie sikushauri Kombo uchomoze kichupa hicho mbele ya Bungubungu.
Kichupa ndo kitu gani?
Kichupa na maanisha kichwa, upara huo. Sikushauri kabisa umsogelee Bungubungu.
Sasa sinipo na wewe Kwicho, na wewe una uwezo mkubwa wa kichawi. Tunaweza kupambana naye.
Nisikiliza, kwa hali aliyokuwa nayo sasa Bungubungu, mie najipenda na kushauri tuondoke.
Kumbe nawe muoga.
Nimelitunza hili, nifuate.
Kombo, wewe huna tofauti na Fatuma.
Hui!
Umeiona raha shasha ya kukalia kiti cha kichifu. Shasha ulivyokuwa unang'ang'ania kuondoka, hapa tunakaa kwa zamu. Mimi nakaa dakika 5 na wewe unakuja unakaa dakika 5. Hakuna kuondoka Kitundu, hii kashili ya kwetu.
Lakini mjomba, how do you get that confidence? How do you feel yourself that you are strong? Hivi unaamini kwamba Bungubungu hawezi kurudi tena hapa?
Wewe cha uoga mjomba, hebu shikiliza mimi ninavyounguruma. Askari!
Yes, chifu.
Askari!
Naam, chifu.
Bungubungu anarudi harudi?
Anarudi, we subiri kulambishwa dole tu hapo.
Kunyangishi.